Naitwa Nemes Tadeo Mlanda, ni mtaalamu wa maabara, kiongozi msimamizi ubora huduma za maabara katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Mashine mbalimbali zimeweza kuongezeka katika hospitali yetu kwa awamu hii, awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan, vimeweza kusaidia upatikanaji wa majibu kwa haraka. Majibu sasa hivi yanapatikana kwa haraka, lakini pia hata wale wagonjwa ambao tulikuwa tunawaambia majibu yao wasubiri mpaka kesho, sasa hivi walio wengi ni majibu yanapatikana ndani ya siku moja. Lakini pia hata wale wagonjwa ambao hapo awali vipimo vilikuwa vipatikani hapa, tunawapelekea, tunawapa referral katika hospitali zetu za jirani. Kwa sasa asilimia kubwa wagonjwa ambao wanafika hapa vipimo vyote vinapatikana hapa hapa, kwa sababu mashine zipo za kutosha ambazo vipimo vyote vinafanyikia hapa hapa. Kwa sasa kuna vipimo mbalimbali ambavyo vinapatikana katika hospitali yetu, ambapo miaka kadhaa nyuma hapo ilikuwa ni changamoto. Aidha vilikuwa majibu yake yalikuwa yanapatikana, lakini alikuwa anachukua muda mrefu kupatikana. Mtu mgonjwa akija leo anaambiwa mpaka kesho ndo majibu anakuja kupata. Lakini kwa sasa hivi kuna vipimo kama vya kupima selimundu au sickle cell. Zamani ilikuwa inapatikana ndani ya masaa 24 ndio mgonjwa anapata majibu yake. Lakini sasa hivi tushapata mashine ambazo ni za kisasa, ni ndani ya lisali moja majibu yake yanapatikana. Kwa hiyo ni baadhi ya vipimo ambavyo mpaka sasa vinapatikana na majibu yake yanatoka kwa wakati sahihi. Kwa hivyo tunamhamasisha mgonjwa akishakuja huduma anapata bila shida. Tuna mashine hiyo ambayo nimesema mwanzoni inaitwa ni HB Electrophoresis Gazelle machine inayopima selimundu, lakini pia tuna mashine nyingine inaitwa Cobas Integra 4000. Nayo pia ni mashine ambayo imepatikana kwa siku za karibuni katika awamu hii, awamu ya sita ndani ya miaka hii. Lakini pia kunazo mashine nyingine ambazo zimeweza kufika hapa zinazosaidia kuzalisha mazao damu, ambayo hapo zamani tulikuwa hiyo huduma ilikuwa haipatikani, lakini ndani ya miaka hii huduma hiyo inapatikana na mashine zipo zinafanya kazi hiyo kuzalisha mazao damu. Sawa. Mpaka sasa hivi wananchi wanashukuru, maanake huduma zimepatikana kwa ukaribu, lakini pia zinapatikana kwa muda kidogo tofauti na zamani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wananchi au wateja wetu ambao wanafika hapa wanashukuru na tunawahudumia kwa wakati, majibu yao yanapatikana kwa wakati. Tofauti na zamani, mgonjwa alikuwa akija baadhi ya vipimo inakuwa havipatikani au vingine vinapatikana lakini tunamwambia njoo kesho. Lakini sasa hivi asilimia kubwa majibu yanapatikana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wagonjwa kwa kweli wanashukuru kwa sababu huduma zote zinapatikana. Akishafika maabara huduma zote zinapatikana kwa wakati sahihi. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Afya pamoja na hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa kuendelea kuboresha huduma za maabara na kuendelea kutupatia mashine mbalimbali ambazo zinasaidia, zinarahisisha upatikanaji wa majibu ambayo ni bora na sahihi wakati wote. Hivyo wagonjwa wetu, wateja ambao wako ndani ya Dodoma na nje ya Dodoma, tunawakaribisha Dodoma katika hospitali ya mkoa wa Dodoma kuja kupata huduma za maabara ambazo zipata ndani ya wakati sahihi na majibu ambayo yatakuwa sawa sawa, majibu ambayo yatakuwa bora zaidi.